Alikuwepo hapa, amesema anamwachia Mungu na amechukua pikipiki, anarudi kazini kwenda kuendelea na kazi yake aliyokuwa anafanya ili aweze kuwapatia watoto wake riziki.
Kila mtu apate shughuli zake.
Mwanaume mmoja jijini Arusha, mtaa wa Matejo B, kata ya Sakina, anadaiwa kufumaniwa na mke wake wa ndoa katika nyumba yao anayoishi, ambapo tukio hilo likihusishwa na majirani kutoa taarifa kwa kumpigia mkewe simu aje kushuhudia mumewe akiwa na mwanamke mwingine kwenye nyumba anayoishi. Majirani wakizungumza na Swahili Media wamelaani vikali kitendo cha mwanaume huyo kumsubiria mke wake kwenda kazini ndipo kumleta mwanamke mwingine ndani ya nyumba yao. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, subscribe, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Jamila Mohamed.
Naishi mtaa Matejo B. Kwa kweli tukio lilotokea Matejo B majira saa 2:30 hayajanifurahisha. Jirani kama jirani anaishi na mke wake na ana watoto wawili na ni mke wa ndoa. Ametoka atokapo mwanamke hatumjui katoka mtaa gani, kaingia ndani kwa mwenzake akijiita kwamba yeye ni mzazi mwenzake, lakini baada ya tukio kuona na wananchi wamejaa, likabadilika likasemekana kwamba eti ni mke wa pili kwa huyo baba mwenye nyumba alipomchukua huyo mtu akamweka huko ndani. Lakini tunavyoangalia ni kama vile ni kitu kimetengenezwa, lakini sisi wanawake na sisi wazazi na ndo tunalea na tunaona jamii na tunakutana na mambo mengi, ni mengi, ni mengi yanayofanyika. Vitu kama hivi kwa kweli havipendezi. Havipendezi. Kweli uongo ni kweli. Yaani mimi kwa kweli hakijanifurahisha, na mwenyekiti mwenyewe alikuwepo. Mwenyekiti kwa kweli mimi namshukuru, na yule pia ni busara ametumia, hakutaka kuona uchafuzi au hakutaka kuona mauaji. Kweli yule mlengwa na mhalifu kweli walifungiwa ndani wakiwa pamoja na mke mwenzake. Tuseme ni mke mwenzake sababu ameshamkuta ndani, tutasemaje? Mke mwenzake. Unaona, lakini ndoa bado hatujaiona. Kwa kweli pia na mwenye nyumba pia tunampa hongera, anaye busara, hakuchukua hamaki kama mzazi, amekuta mzazi mwenzake ndani, hakutaka, na mpaka sasa hivi mhalifu yuko ndani. Tunamsubiria bi harusi kwa hamu, tumpeleke honeymoon, lakini hataki kutoka na amefumaniwa. Kweli jamani, kipi kifanyike hapo wananchi? Balozi aje atujibu kwa sababu gani mhalifu kafungiwa ndani kwa mlengwa ambapo amekwenda kufanya makosa. Si tunataka mwenyekiti arudi hapa aje atoe maamuzi yule mlengwa.
Alikuwa anafanya nini chumbani kwa mwenzake?
Ndio sasa hapo nataka sasa nieleze kule chumbani sasa, kama kweli yeye ni mzazi mwenzake, kwa nini amsubirie mwenzake ametoka ameenda kazini, alafu ndo aje aseme anakuja kuomba matumizi? Mimi nilikuwa naona huyu mwanaume huyu ana kesi hizi kushikia wananchi silaha. Kesi ya kwanza kushika silaha, kesi ya pili kumkimbiza mwandishi wa habari na chupa za soda. Umeona? Yaani haipendezi kabisa kwa sisi tuliona wananchi wa hapa Olmatejo. Mimi nikiwa mzazi naitwa Mariamu Hassani Hot, mwenyekiti wangu ni Dula, huyo baba mlengwa. Mimi nataka apewe adhabu, apewe adhabu kwa kitendo alichokitumia, na yaani ni unyanyasaji wa kijinsia kwa kupitia kitu alichomfanyia mke wake. Sisi wananchi tunataka mwenyekiti wetu na mabalozi wake na mpaka diwani kama yupo ameshajivua. Nasikia diwani kajivua. Diwani hayupo. Basi mtendaji afanye kazi, balozi afanye kazi, mwenyekiti afanye kazi. Kitu kinachofanyika mtaani, picha sio nzuri kwa watoto wetu, kwa vijana wetu. Haya, sasa hivi mlengwa ambaye amefanya makosa, kwa sababu gani awekwe ndani? Usalama zaidi. Pale ni kwake. Apelekwe polisi, awekwe lock up.
Je, gesti hamna?
Haya, amekuja hapo, ameitwa na mzazi mwenzake. Hapo ni gesti? Hapana, baridi haihusiani na maisha.
Baridi mama.
Baridi kama alikuwa anaona baridi, angetafuta shehe aje afungishwe ndoa. Hapana.
Kula chakula maharage kila siku.
Hiyo kitu Hata ukitaka kula nyama kila siku ni pesa yako. Lakini sasa hapo sio sehemu sahihi. Hapa Matejo tumezungukwa na gesti ngapi? Mke wa ndoa alikuwepo hapa. Ameondoka muda sio mrefu, ila yule dada anampa hongera, anaye hekima.
Amesemaje?
Yeye amedai kwamba anarudi kazini. Umeona alivyo na utu. Amesema anamwachia Mungu na amechukua pikipiki, anarudi kazini kwenda kuendelea na kazi yake aliyokuwa anafanya ili aweze kuwapatia watoto wake riziki.
Hapana, maregesho kausha damu haihusiani kuleta mwanamke danga ndani. Ndani ya nyumba kunaruhusiwa kuleta mwanamke danga? Na umeoa.
Nyie wakina mama vikoba vingi, ndio maana inatokea hivyo.
Mwanamke apewe adhabu. Vikoba havihusiani na kufumaniana.
Na vikundi vinakuwa vingi.
Hapana.
Mwenzako alikuwa na kidogo.
Ingekuwa ni mimi nimefumaniwa, mimi kama mimi ningekubali niende polisi nikajitetee, sio kukaa ndani kwa mwenzangu.
Umemfumania mume wako.
Unajiteteaje wakati wananchi wana hasira na wewe?
Hapana. Kwa hiyo mwenyekiti hapo ameweka suluhu gani na chupa zinatembea?
Kafunga mlango wa usalama wa ule mjengo.
Sasa sisi kama sisi tumesema hivi, hapa leo hatuondoki.
Kwa hiyo mnafunga na matenti hapa leo.
Tunafunga na mahema hapa tunalala.
Azizi Jomo mchukua na mimi.
Tukae hapa. Hii kitu inatakiwa, hii kitu tuikomeshe.
Sasa mimi nataka nionekane.
Tuikomeshe hii kitu. Hii kitu iwe fundisho kwa mtu mwingine, iwe kwa watu wengine, iwe kwa jamii.
Baba umenichukua.
Vitu kama hivi havifai jamani, wa mama. Wamama wenzangu, vitu kama hivi havifai.
Haya.
Sawa?
Sisi majirani
Mume wako anakuletea danga ndani na watoto wapo. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia.
vikoba ndugu, vikoba.
Umeona?
Vikundi.
Alafu anatoka anawashikia wananchi au majirani, anawashikia chupa za soda.
Usalama, usalama.
Chupa ya soda ni nini?
Usalama. Kujitetea.
Kujitetea, ni silaha. Anavunja chupa anasambaza watu.
Kundi.
Kwa jina naitwa Adelina. Kwa hapo hivi hamna danga. Mtu kaja kwa mzazi mwenzake, si kaza naye, kaja kwa mzazi mwenzake kumpa kiporo.
Kumpa nini?
Hakuna makosa gani hapo? Danga ni nani? Danga ni mimi au ni huyo alioingia ndani? Huyo ndio danga. Mtu kaja kuzaa kwa mzazi, kaja kwa mzazi mwenzake, kaja kupasha kiporo. Hapo hamna danga, hamna shida yoyote.
Shida yote.
Danga ni nani?
Mwanamke.
Huyo alioingia ndani amefumaniwa, kaja kwa mzazi mwenzake. Wewe vipi?